Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu njia rahisi ya kumpa maradhi adui yako, na nakuletea elimu njia rahisi ya kumwadhibu adui yako, kumpiga pigo, aidha kumfanya awe kichaa au kumfanya avurugikiwe kila aina ya jambo lake. Je, ni elimu ipi na ni njia zipi rahisi ambazo unaweza ukampiga pigo adui yako na unaamini kweli huyu ni adui yangu? Kulipa kisasi kwa adui ni haki. Kama unaweza ulipe kulingana na uadui aliyekufanyia, hapo inastahiki hata kisheria, lakini ukisamehe pia ni vizuri zaidi, na pia ukizidisha uadui pia ni dhambi. Kwa hiyo fanya uadui au lipiza kisasi kwa yule mtu unayeamini kabisa huyu ni kweli ni adui yangu, basi mfanyie uadui kulingana na mizani aliyekufanyia. Usimfanyie mtu uadui ambaye hana uadui na wewe, utapata dhambi kwa Allah. Je, ni elimu ipi ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika siku ya Zohar, siku ya Jumamosi, muda wa saa 1 ya asubuhi, tafuta chungu, utaandika tarasimu hii na herufi hizi katika chungu chako. Wakati unaandika utatumia dhafarani pamoja na miski. Utaandika katika siku ya Dhuhar, siku ya Jumamosi. Baada ya hapo utaandika jina la muhusika ambaye unahitaji kumpa pigo, aidha apate ukichaa, aidha akumbwe na maradhi, aidha akumbwe na nuksi, aidha akumbwe na kila aina mitihani, akose riziki katika maisha yake. Kama ulimkusudia ni mwanamke, utaandika jina lake na mbele utaandika Hawa. Na kama ulimkusudia ni mwanaume, utaandika jina lake unayemfahamu na mbele yake utaandika Hawa. Na kisha kwa pembeni utaandika saini hii ya Hatam Suleiman. Na wakati unaandika tarasimu hii ndani ya chungu katika siku ya Zohar, siku ya Jumamosi, katika muda wa saa 1 utakuwa unasoma utajo huu, ya Fatahu ya Razak, ya Fatahu ya Razak, mpaka utakapokuwa umemaliza kuiandika tarasimu yako katika chungu.
Utatumia kinyesi cha binadamu kuifukiza.
Kisha utaenda kutafuta steki ya nyama, aidha iwe ya ng'ombe, aidha ya kondoo, aidha ni ya mbuzi, sawa, ile steki ya nyama. Na utauchukua mti huu. Mti huu majani yake unafahamika kwa jina la mtwintwi. Huu ni mti ambaye unaangamiza mashetani, unaangamiza uchawi ulioshindikana katika mwili, na mti huu pia unamwangamiza adui. Na kama nyumba yako ina mauzauza, unahitaji kuondosha mauzauza, basi mti huu ndio kazi yake. Kama unahitaji kuondosha mapepo machafu, mamizimu mabaya katika nyumba, ulali, au unahitaji kuangamiza uchawi uliopo katika mwili wako, basi mti huu wa mtwintwi ndio kazi yake. Chukua majani ya mti wa mtwintwi, changanya na ile pande la nyama yako, sawa? Nenda katika kile chungu chako, anza kufuta kwa manuizo. Futa kwa manuizo unavyoyataka. Unahitaji fulani bini fulani, kama unahitaji kumtenganisha na watu wake wa karibu, unaamini ni maadui, watengane kama ilivyotengana mashariki na magharibi, watengane kama ilivyotengana ardhi na mbingu, wachukiane kama unavyochukiana paka na panya, au wachukiane kama unavyochukiana paka na mbwa. Au unahitaji huyu fulani bin fulani awe kichaa, au unahitaji huyu fulani bin fulani akumbwe na maradhi, au unahitaji huyu fulani bin fulani basi akumbwe na maisha ya dhiki na mfunga ufalume wake apitie maisha ya dhiki. Hakikisha elimu hii ni hatari sana, na mimi naifundisha kutokana kuna watu wanapenda kudhulumu haki za watu, wanatumia cheo chao kuangamiza watu. Kwa hiyo ninachokuomba, sihitaji dhambi ya Allah.
Nenda kalipe uadui kulingana na uadui uliofanyiwa. Usizidishe uadui, ukisamehe pia itakuwa ni vizuri zaidi. Ila kama utafanya kombora ulipewa ukichaa, basi na unahitaji kumpa kichaa adui yako, mpe. Kama unaamini kabisa adui yako alishakufungia riziki zako na unahitaji kumfungia riziki zake, mfungie. Mfungie katika mizani, katika kipimo chenye usawa. Baada ya hapo sasa, kwa yule mtu uliyemkusudia, kama alikuwa ni mwanamke ndio unahitaji kimkumbe kile ulichomkusudia, basi tafuta mbwa mwanamke, mpatie lile pande la nyama ale. Na kama ulimkusudia mwanaume, katafute mbwa ambaye ni wa kiume, kampatie lile pande la nyama ulilofutia katika tarasimu lako pale katika chungu pamoja na majani ya mtwintwi ale. Basi hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona miujiza mizito sana ya mti huu wa mtwintwi pamoja na tarasimu hii.
Kama unavyoiona hapa, hii ni ofisi yangu Daktari Mussa. Nina kila aina za dawa mbalimbali. Kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, dawa za kusafisha nyota na kupandisha nyota, na dawa za kuondosha nuksi ambazo zinakuandama katika maisha yako, na unahitaji pia kuwa mtu wa mafanikio, na pia nina kila aina za dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na pia kama unahitaji pete za bahati, pete original zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji pete za majini, pete zilizofanyiwa kafara za wanyama.
Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona hapa Daktari Mussa navyomiliki mamilioni ya fedha?
Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor, Dr. Mussa Daktari. Doctor,
Je, unahitaji kujifunza elimu za kiroho kwa tiba pamoja na dua? Usisite kuwasiliana na mimi Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa.